What's popping, guys? Karibu kwa POPKUBWA, na hizi ndo stories zinazobamba, zinazo pop go down. Bwana da, kaa usikilizie hizo pops, au sio?
Hamisa amsha dude den den den. Alright, so baada ya mwanamtindo Hamisa Mobetto kutoswa na msanii aliyetamba from Mbagala to the whole of Africa, Diamond Platnumz, kwamba hana mahusiano yoyote wa kimapenzi na modo huyo, mtoso huo vepe eh? Modo huyo akaamua mwage mpunga kwenye kuku wengi na kuleak picha na video za wawili hao. Wakati huo huo, Mondi afunguka kupitia Leo Tena na kusema kwamba Zari for life, wale wa team Zari wale, au sio? Hata kaa amwache baby mama wake, na ikitokea Zari atamwacha atapiga magoti hapa mpaka Sauzi.
Kwa sababu na familia yangu na siwezi kugombana kuachana na familia yangu, siwezi kuachana na Zari. Hii ukaa ukijua haitoka, haiwezekani.
Akaendelea kwa kusema kwamba atamtunza mtoto huyo kadri awezavyo,
Imetokea mimba, nitailea mimba na mimba yangu sina tatizo. Mtoto mpaka anafikia mimba mpaka anakuja anazaliwa. Kwa siku unayojua wewe ya Mwenyezi Mungu alikuwa anapata si chini ya shilingi 70,000. Hiyo kila siku unajua wewe. Acha hivyo, mimba ilivyoenda kwa kubwa nikamnunulia RAV4. RAV4 mpya.
na pia akikiri kwamba alishamjuza baby mama huyo, yani Zari, kuhusu ujauzito wa Mobetto. Zari akampa comeback kwa kusema asijidanganye. Fashion flags everyone, Idris kuang'arisha wanaume. Kaka Idris Sultan, mshindi wa Big Brother Africa 2015, ambaye amekuwa such a success in the entertainment industry kama mtangazaji wa Choice FM and Clouds TV. Kaka huyu azindua viatu vyake vya Sultan by Four Men na kuendelea kuiboost fashion industry ya Tanzania, na amestate katika interview zake kadha wa kadha kwamba there is more to come, so stay tuned.
Hichi ni kitu cha Tanzania yote kwa ujumla kwa sasa hivi. By the time ambayo mimi mpaka tunakuja kufanya launch tarehe 31, hata nikisema nafanya da, Watanzania ni waroho. Umeshanipata. Watabeba tu, hata mtu yuko Mwanza, Shinyanga, Sumbawanga, Mtwara, watakuja watabeba.
Atapeleka.
Umeshaona, kwa hautaweza kuzuia hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hii ya kwanza itakuwa ni Tanzania nzima, alafu tunafikiria kuhama mipaka pia.
Nimechoka Harmonize. So Konde Boy ameandika katika page yake ya Insta kuwa kila mtu apambane na mahusiano yake, yani kila mtu apambane na hali yake, au sio? Na waache kumsema sema. Hii ni baada ya rumors kuwa anatoka kimapenzi na mrembo Kajala Masanja. Ulevi wa mponza Rooney, nalewa tilalila, nalewa tilalila. Okay, aliyekuwa nahodha wa Man United pamoja na timu ya taifa ya England ambaye sasa ameirudia timu yake ya utotoni Everton Football Club, Wayne Rooney mapema mwezi huu alikamatwa kwa kosa kuendesha gari akiwa amelewa. Mahakama imetoa hukumu ya kumfungia kuendesha gari kwa muda wa miaka 2 pamoja na kufanya kazi za kijamii kwa masaa 100 bila malipo yoyote na kulipia faini ya paundi 170. I say.
Na hizo ndo zilizo pop kwa leo. Si stay tuned kusikilizia pops zingine. Also follow us on Twitter, Instagram and Facebook at POPKUBWA TZ, na pia usisahau kusubscribe at YouTube at POPKUBWA TZ.